Mtazamaji, hii ni ndaki ya sayansi za ardhi pamoja na uhandisi, na ni wiki ya utafiti pamoja na ubunifu bado inaendelea, na jukumu langu mimi ni kukupitisha ndaki moja baada ya nyingine, taasisi moja baada ya taasisi nyingine, lakini shule kuu moja baada ya shule kuu nyingine, uone ni kitu gani ambacho wanafanya. Hapa nimepita kuanzia meza ya kwanza mpaka niko hapa sasa hivi, na hapa nyuma yangu kuna mtambo. Huu mtambo bwana unaonekana ni mkubwa sana na una operate vizuri. Mimi sijui unafanyaje kazi, lakini hapa niko na engineer. Yeye ataenda kuzungumzia ni kwa namna gani huu mtambo uko hapa, wakina nani wamesimama kuhakikisha mtambo huu unasimama, na kwa nini wameamua kubuni mtambo huu, una manufaa gani kwao wao kama timu waliamua kukaa na kuleta wazo la kutengeneza kitu kama hichi, lakini mtambo huu unaenda kuwa na matokeo gani chanya katika jamii inayotuzunguka. Hongera sana.
Asante sana.
Huu ni mtambo gani?
Huu kwa majina mtambo wetu unaitwa Pump Rig Test Kit. Kwa hiyo huu mtambo generally unaangalia ni aina gani ya pampu utatumia katika mazingira yetu ya kazi kama Watanzania kwa ujumla. Kwa mfano, hii mashine yetu ni kwa sababu ni kit, ni lab scale, tunaweza kusema huu ya kimaabara. Kwa mfano, tunajua watu siku hizi wanajikita kwenye kilimo. Kwa hiyo hii mashine yetu inaweza kumsaidia mkulima kujua labda wale wanaofanya ukulima pembezoni za mwa mito. Kwa hiyo pale labda anataka kuweka pump kwenda analima shambani, labda let's say ni mita kadhaa au kilomita kadhaa kutoka kwenye mto. Kwa hiyo hii kit inamsaidia yule mkulima kujua ninunue pampu ya capacity gani ili iweze kunisaidia kufikisha maji kule eneo ambalo nalima kutokea mtoni. Vile vile ni cost, saving cost. Tunaangalia katika kupunguza gharama kwamba hii kit inakuonyesha kwamba nitumie power kiasi gani ili iweze kunipunguzia gharama, ndio maana inakusaidia katika selection ya pump. Umenielewa? Kwa hiyo hiyo katika nyanja ya nani, ya mkulima. Lakini hii pump kwa sababu sisi tuliweka mwanzo tulivyo design ni kwa ajili ya level ya training kwa wanafunzi wetu, idea ilivyokuja ilipoanzia, kwa sababu wanafunzi wetu sisi tuko kwenye sayansi za ardhi, ndaki yetu inahusu mambo ya sayansi za ardhi na nini na uhandisi. Sisi tunadili na mambo ya migodi. Kwa hiyo katika migodi tunakuta tuna challenge nyingi sana kwamba watu wanachimba, kunakuwa na uwepo wa maji wakati wanachimba. Kwa hiyo wanakuwa wanapata shida katika, unakuta mashimo yale wanaochimba yanaharibika, au wakati mwingine wanasababisha mpaka kusimamisha lile zoezi lao zima. Kwa hiyo hii kit inawasaidia wale wanaochimba ambao ni migodi mikubwa na migodi midogo midogo, kuwa equip ile idea kwamba mimi nikiwa na kit kama hii itanisaidia kujua ninunue pampu ya aina gani, kwa sababu niko katika height hii, labda napeleka maji kule kwa ajili labda matumizi mengine. Okay? Kwa hiyo hii mashine itawa equip hawa watu. Kwa hiyo ndio maana this is very important katika hiyo nyanja.
Inatumia sola au inatumia umeme?
Hii inatumia umeme kwa sababu it's a kit. Ni kwamba kabla hujanunua kitu, umeona sasa na wewe kabla hujaenda kutafuta nguo unajua size yako. Kwa hiyo hii kit inakupa size ili ukienda kununua au hata ukimwagizia mtu atapata size ile. Kwa hiyo hii inakupa ni pampu gani nikanunue. Kwa hiyo ndio maana inaitwa kit. Umeona eh?
Hii mashine au mtambo ambao mmeubuni unaenda kuwa na impact gani kwa management ya Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini hususan katika college yenu? Ila sasa moja kwa moja unaenda kulenga vipi changamoto zilizopo kwenye jamii zetu?
Asante ndugu mwandishi. Hii tunaweza tukaiuza kama Chuo Kikuu cha Dodoma, kwanza itajulikana na vile vile tutaweza kutengeneza aina hizi za kit nyingi ambazo zitamia kuanzia mashuleni katika ambapo tunazungumzia vyuo na watu wengine, learning institution nyingine, vile vile kwenye industry, kwa sababu sisi tuna mpango wa kufanya iwe ni copyright. Kwa hiyo tutaweza kuwapatia industry ili waweze kusolve matatizo yao, ambayo katika impact katika jamii, tunajua jamii tuna challenge, mtu analima kule anapata mazao hafifu. Kwa hiyo kama nchi, swala la ku grow kama nchi itafanikiwa, kwa sababu tukiwa na kitu kama hiki watu watakuwa hawaogopi kwenda kulima pembezoni mwa mamito, kwa sababu hata niwe miles away kwamba najua niweke kitu gani nitafanikiwa, kwa sababu sasa hivi tunajua katika hii climatic change mambo yanabadilika, mvua hazinyeshi, lakini mito tunayo.
Si ndio, eh? Kwa hiyo inaweza ikatu improve katika nchi yetu katika suala la irrigation na hivyo vitu vingine, sekta nyingine, na kwa ujumla UDOM na sisi tutanufaika kwa kupitia hii kit.
Mimi nikushukuru sana na hongera sana kwa mawazo mazuri na ubunifu mliofanya.
Asante sana, nashukuru.